Karibu Tuzo Online.
Nani atapanda kimbinyiko na nani atakuwa anapanda ndege? Tunakwenda na chupa tu. Yule atakuwa anapanda matembele hapa. Wewe unakuja kuzungumza na watu ambao wamemleta mchezaji dirisha lishafungwa. Wanakuja kupiga kampeni. Nani mchezaji aliokuwa amemleta juzi juzi? Nani yule? Jamani, Amazoki. Hivi Amazoki mara ya kwanza walichemka. Mwisho wa siku yule nani yule walomchagua juzi nani yule? Nani yule? Mangungu. Mangungu ndo aloficha lile gari akalipeleka sijui kwenye mananasi sijui Bunju huko. Mangungu amemleta Amazoki kutafuta nini? Kutafuta kula. Sasa muulizani Manzuzu, yani wale ni wale mazuzu. Kwa sababu sasa kama Koro amemsajili, muulizeni mechi ya jana mbona hajacheza Amazoki? Yule amemleta campaign manager. Sasa kapiga pesa za Mo, kapiga pesa za Mudi, kasepa. Haya anacheza wapi? We mtu anakuja dirisha lishafungwa, milango ishafungwa, madirisha yashafungwa, mpaka mapazia yameshushwa. Anacheza ligi gani?
Hapa ndio inaonyesha kabisa nani msindikizaji na nani mwenye ligi. Sasa hivi tunapocheza sisi tunaonekana kabisa watetezi wa ligi wanacheza, ila wale wasindikizaji wale wanaonekana kabisa wasindikizaji wanacheza. Kwa hiyo muambieni kwamba ule mfumo uliokuja nao kwamba anapunguza za kwetu ambeni, na sisi tumekuja na style, wakipunguza sisi tunajaza. Kwa waambieni huko mtaani huko mnakokwenda, ambieni wananchi washajaza tena huko. Kwa hiyo na nyinyi angalieni, nendeni mkajaze tena. Kwa hiyo sasa hivi tuna style hapa, wakipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo twende hivyo hivyo. Wakipunguza sisi tukicheza sisi tunajaza tena, afu twende mpaka msimu unaisha tuone nani bingwa. Kwa hiyo kaambieni huko kwamba wananchi washajaza tena kwa sasa na kule kwetu. Ukipunguza ile pombe ile, sisi tukifika tunajaza tena mpaka inamwagika. Ukipunguza tunajaza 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 mpaka tunakwenda walevi wote wamelewa, afu tunaonekana nani muuzaji na nani mlevi. Kwa hiyo kaambieni kabisa wanaojifanya kwamba natakaka kushindana na sisi. Unajua huu msafara huu, sisi tulijua kuna mambo tupu, kumbe na kenge wamo. Sasa ambieni wale kenge wale kwamba sio wale kenge wanaofuata nyuma nyuma wale.
Kenge ni kina nani?
Sasa wewe muda wote hivi wewe angalia hata mechi ikiisha. Yaani unajua sasa hivi kuna makundi mawili. Watu tukimaliza mechi sisi tunapokuja uwanjani tunawaza kuchukua pointi 3. Ila wale wanapokuja wanawaza kumtoa Yanga juu. Unaona akili za bunuasi hizo. Sasa tunawazaje kumtoa Yanga? Yanga wa moto, Yanga wa kimataifa unawazaje kumtoa? Na ndio maana wakimaliza mchezo wao wasikilize, tutasikia bado pointi 3. Sasa waambie waliosema jana kwamba bado pointi 3, waambie watu washajaza tena huko, huko bado pointi 6 huko. Kwa hiyo waambieni kabisa. Kwa hiyo waendelee kufuata nyuma nyuma hivyo hivyo.
Lakini kabla ya mchezo na kama vile mlikuwa na pressure zaidi kwa sababu Namungo imekuwa ni timu ambayo inawapa bato kubwa.
Kwanza unapozungumzia Namungo ndio sasa na watoto wale. Hii timu yani Simba tupu hawa. Kwa sababu mdhamini wa timu hii ndio mwanachama wa timu ile. Mdhamini wa Namungo ana kadi ya Simba tena kadi namba 2. Kwa hiyo mimi leo nimecheza na Simba mtoto, yani nimepiga paka mpaka ulomfuga.
Namungo sana dhaminiwa na SportPesa.
SportPesa kwani yuko wapi? Yupo Tanzania hapa, ametoka huko kuja kuwekeza vilabu. Kwa hiyo hawa tunamjua mfadhili wa Namungo ni mwanachama wa timu ile. Kwa hiyo hapa leo nimepiga paka mpaka alomfuga. Kwa hiyo ambieni alomfuga, mwambieni wananchi washamdunda huko.
MZEE wa UTOPOLO, nyie kifuani mna SportPesa, wenyewe na SportPesa, nyuma mna GSM Sport na wenyewe wanao GSM Sport hivyo hivyo.
Kilicho
Sasa nyie wote sehemu moja.
wewe ushaambiwa Namungo mkulima wa korosho, mimi mwananchi bwana, tofauti hapo huko hapo. Na ndio maana unamwona mimi nipo Dar es Salaam, yeye yupo Mtwara huko wangu wako. Unaona utofauti huo. Kwa hiyo hawa SportPesa hawa ni wadhamini tu, muda wake ukiisha na wao wanaondoka, Yanga itabaki kuwa Yanga. Kwa hiyo kama kaenda kumdhamini Namungo atajijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo eleweni kwamba nimecheza na Simba mtoto. Kwa hiyo nimepiga paka mfungo. Ndio maana nimekwambia, so wamekuja na hela wanakuja na punguza za kwetu. Waambieni wananchi washajaza tena huko, kuna sita zingine huko. Kwa sababu huwezi kuja kunipigia kelele na goli. Angalia mimi magoli yangu yote. One missile blockbuster zote, lakini unaona kigoli cha jana hapa mpaka yani ili mradi aonekana na goli nyingi mpaka anapewa vigoli vya penalti hapa. Unaona sasa? Mimi nimepewa penalti pale. Mimi penalti kwangu mimi sio size yangu. Penalti wacha apewe yule, na ndio maana ukimwangalia na migoli mingi kuliko pointi. Kwa hiyo magoli mengi ambayo anapewa yeye ndio hayo ambayo unaona anasaidiwa mpaka na Rose Muhando na vipenalti juu. Mwambie na ashinde blockbuster kama za kwangu zote hizi. Hamna, lakini lazima apate reserve ya penalti. Muulize yeye katoka ngapi jana, mimi nimetoka ngapi? Mimi sijafungwa, yeye jana kakung'utwa hapa, unaona? Katoka 3-1, mimi nimetoka 2-0. Kama kashinda 3 toa 1 na baki ngapi? Sina baki 2. Nani yuko bora?
Alopigwa wala ambaye hajapigika. Kwa unaona mimi niko vizuri. Kwa hiyo mwambieni hata huyo Sako huyo ambao nyewe mnamsifia, ambao tumemuona jana kigoli kile cha papatu papatu, hapo mwisho wa siku mnakuja kumsifia mnasema goli off. Goli bora wapi? Kwanza si kwenye upande wa magoli, si tushatoka huko ndugu zanguni. Sasa hivi level ya Yanga inatangaza Tanzania. Kwa nini inatangaza Tanzania? Juzi tumesikia CAF kuna msemaji wanasema ligi ya Tanzania kutoka ilikuwa inakamata nafasi ya 59, sasa hivi inakamata nafasi ya 5, na aliofanya mpaka Yanga imekuwa na aliofanya mpaka ligi yetu imekuwa nafasi ya 5 ni Yanga.